Tuna matumaini pia makubwa na hawa wadadisi waliofundishwa hapa.
UFUNGAJI wa mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa ya majaribio ya watu na makazi ya mwaka 2021 ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni hapa nchini. Akizungumza katika ufungaji wa mafunzo ya siku 17 kwa wadadisi wa makarani wa sensa na wasimamizi wao, Waziri wa Katiba na Sheria Haruna Ali Suleiman amewataka wasimamizi na makarani wa sensa ya majaribio kutumia busara na hekima wakati wanapokwenda kufanya kazi zao waliotumwa na taifa katika kuwadadisi watu katika sensa ya majaribio, pamoja na kutoa wito kwa viongozi kushirikiana katika sensa hii.
Sasa jitahidini mtumie busara na hekima. Nitoe wito kwa viongozi wote wa maeneo yote, wa ngazi zote, kuanzia kwenye shehia, kwenye majimbo, kwenye wilaya, kwenye mikoa na taifa, sote tushirikiane katika zoezi hili muhimu sana kwa nchi yetu. Tukifanikiwa kwenye majaribio, na hakika ikifika 2022 kazi yetu itakuwa rahisi. Hatukufanikiwa hapa, tunao muda wa kurekebisha, na ndio maana yake tunafanya majaribio. Tunafanya majaribio, tukishafanikiwa, na imani yangu tutafanikiwa. Taarifa nilizopata, sina hakika kama mmefanywa mtihani, lakini taarifa nilizopata mmepasi nyote. Hasa kama mmepasi nyote, result zitakuwa nzuri kwa wote. Kuna mwingine anakuwa hodari sana darasani, lakini ukipeleka kwenye field anakuwa na tatizo. Sasa nyinyi nimeambiwa kwamba kwenye field mlikuwa wazuri, mtakuwa wazuri, na darasani mlikuwa wazuri, mkafanye kazi vizuri sana. Nitoe wito tena kwa viongozi sote tushirikiane na sensa board yetu na kamishna wetu na kamishna, na hakika sensa board yetu au sensa yetu, timu yetu ya sensa itatoa mashirikiano pamoja na mtakwimu mkuu kuona kwamba viongozi wote wanashiriki kikamilifu na tunatoa mashirikiano yetu. Viongozi wako tayari. Leo hapo wakuu wa mikoa wawili hapa.
Aidha, Waziri Haruna amesikitishwa kwa kutohudhuria katika mkutano huo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi na kutomleta mwakilishi wake ili kuona nini kinatakiwa kufanyika katika mkoa wake.
Namuuliza Balozi Hamza, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi yuko wapi? Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ana mwakilishi wake? Basi message ndio hiyo na inamhusu. Kwanza mwambie kwamba hakuleta mtu, lakini la pili mwambie vile vile kwamba tunaambiwa ni hayo kwamba sote tutoe mashirikiano yetu.
Naye mtakwimu mkuu wa Zanzibar Mayasa Mahfudh Mwinyi pamoja na kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Hamza wanasema makarani ambao wamepatiwa mafunzo wapo tayari kwenda kufanya kazi waliotumwa kwa ufasaha zaidi, pamoja na kuelezea mikakati iliyofanyika ili kuona sensa ya majaribio inafana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa, walioko mbele yako ni washiriki wa mafunzo haya wakiwemo wadadisi au makarani wa sensa pamoja na wasimamizi yao ambao walipatiwa mafunzo haya kwa muda siku 17. Madhumuni yalikuwa ni kuwapa mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha kwenda kukusanya zile taarifa za sensa hapo tarehe 11. Mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba makarani na wasimamizi wamewiva na wako tayari kwenda kufanya kazi ambayo hii ya jukumu kubwa la kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, majaribio ya sensa ni miongoni mwa shughuli mbalimbali za matayarisho ya sensa ya watu na makazi ambayo yanategemewa kufanyika mwezi Agosti mwaka 22. Sensa inafanyika kwa mujibu wa sheria sura namba 351 kifungu kidogo 62 na kwa mujibu wa taratibu za Umoja wa Mataifa za kufanya sensa katika mzunguko wa 2020 ambayo Tanzania ni mwanachama. Mheshimiwa mgeni rasmi, sensa ya mwaka 22 inategemewa kuhesabu watu wapatao milioni 64 kwa Tanzania nzima, wakiwemo watu wapatao milioni 2 kwa Zanzibar.
Kazi kubwa imefanywa na inaendelea. Tumekutana na viongozi wakuu wa kitaifa mbalimbali, tumekutana na viongozi wa ngazi ya mawaziri, tumekutana na wakuu wa mikoa wote kwa mikoa mitano Unguja na Pemba, wakuu wa wilaya zote, viongozi wa majimbo, shehia na wananchi.
Kazi imefanywa nzuri na inaendelea kufanyika na wananchi wametupokea vizuri sana. Lakini vile vile tumekamilisha kuandaa mkakati wa uhamasishaji na ushirikishaji wa kitaifa ambao tunategemea utazinduliwa tarehe 15 Septemba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ilichobakia, kwa vile leo tunafunga mafunzo haya, nikukwambieni tu wadadisi ni kwamba kazi ya uhamasishaji imefanyika huko na inaendelea. Kwa hivyo mtumie elimu na weledi wenu kuendelea kuwahamasisha na kuhakikisha kwamba lengo lililowekwa la sensa ya majaribio linafanikiwa kama ni sehemu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Mwanzoni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid pamoja na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Muhammad Mahmud wanaelezea jinsi ya mafunzo aliyopewa makarani hao pamoja na sensa ya majaribio itakavyokuwa.
Tuko hapa tunayafunga mafunzo haya ya makarani wa sensa ya watu na makazi ambayo nikwambie kwamba yalifunguliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 8 katika ukumbi huu huu. Ndugu zetu hawa au makarani wetu hawa walipata mafunzo ya kutosha, wamepata mafunzo ya kutosha na wamejifunza kwa vitendo katika maeneo mbalimbali, kwa sababu mimi ni shahidi, ni mwenyeji wa mkoa huu, nimewaona katika maeneo wakijifunza kwa vitendo mafunzo ambayo wameyapata hapa. Ni imani kwamba kwa hawa watendaji ambao wamepata mafunzo wamefarijika mno tokea walipofika katika mkoa wangu huu, na tumeshirikiana nao kikamilifu, kwa sababu nikiwaona kwamba mpaka usiku wanakuwa wapo. Mheshimiwa, kwa kweli nihakikishe kwamba hawa wenzetu au watendaji wetu wamebobea kupata mafunzo ya kutosha. Mafunzo walioyapata hapa watayatumia ipasavyo katika sensa hii ya majaribio ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 11. Niseme kwamba mimi nilipokuja kufungua mafunzo haya niliona kwamba wako makini na wako tayari kupokea mafunzo, na leo hii wamehitimisha na utakuja rasmi kuyafunga mafunzo haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nami niwapongeze sana wenzetu kuanzia kamisa, mwenyekiti wa takwimu, mtakwimu mkuu na timu yao kwa ujumla. Nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Hongereni sana. Ninatoa pongezi hizo kwa dhati kabisa kwa sababu kazi walioifanya ni kweli. Wamekuja kwetu, wamekwenda kwa wakuu wa wilaya, wamekwenda kwa masheha na wamefika kwa wananchi. Ukikamilisha hiyo trail, maana yake umeshajiandaa vizuri kwa ajili ya sensa. Na sisi kwa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, wananchi wa shehia ya Kilindi pamoja na Bumbwini Misufini, napenda tu kuwahakikishia kwamba wako tayari kwa ajili ya sensa ya majaribio mwaka huu. Yale yaliyotokea mwaka 2012 kule Kilindi au maarufu Kendwa, hatutaraji kutokea mwaka 2021 na hatutaraji pia yatokezee mwaka 2022. Tunalisema hilo kwa sababu kauli yetu kubwa ambayo bado naendelea kutoa rai hiyo kwetu sote tunaokwenda kufanya kazi hii, kwamba sensa wenyewe ni wananchi. Serikali wajibu wetu ni kuitekeleza au kuifanya ile sensa ili wananchi wenyewe wakesha waende wakaitumie. Na sisi pia tulivyozungumza na wananchi mara nyingi tuliwaambia hivyo kwamba kazi ya kuhesabiwa, kinachopatikana baada ya kuhesabiwa matumizi yake ni yenu nyinyi wananchi, sio yetu sisi tu peke yetu serikali. Endapo hamtasema taarifa sahihi, munajiumiza wenyewe.
Nao wasimamizi waliopata mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mafunzo yalikuwa mazuri na uzuri wake ni kwamba yote yaliyofundishwa ni zile indicators muhimu ambazo zinatakiwa kuonekana Kuonyesha takwimu katika kudodosa. Wategemee matokeo mazuri kwa sababu sisi tuko tayari kushirikiana na ofisi ya mtakwimu kuwasaidia na kushirikiana na hawa makarani wa sensa ambao ndio wamechaguliwa kama wawakilishi katika hii pilot, sensa ya pilot. Kwa hiyo tuko tayari kutoa ushirikiano wa kiufundi na aina nyingine ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa na linatoa matunda mazuri kwa ajili ya maandalizi ya sensa kuu ya mwaka 2022.
Mafunzo haya tumeyapokea vizuri, wakufunzi wetu wamejitahidi kutufundisha masuala ambayo tutatarajia kwenda kuyauliza, yakiwemo masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kiuchumi pamoja na masuala ya jamii yote ambayo inatuzunguka, mambo ya postcode. Mara hii yameongezeka katika sensa, kwa hiyo tunaifanyia majaribio ili tupate yale matokeo mazuri kwa ajili ya sensa itakayofanyika mwakani 2022. Lakini pia ameongezeka masuala ya postcode. Tunatakiwa katika nchi tuwe tunazijua zile anwani ambazo zipo katika nchi, ikiwemo anwani kuu pamoja na anwani tegemezi.
Sensa ya majaribio ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni itakuwa sensa yenye matumaini makubwa katika kuelekea sensa ya mwaka 2022.
Mtazamaji wa OCGS, ili kupata habari mbalimbali kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.